Right, moving on to other matters now. And protesters in Naivasha engaged police in running battles, blocking the main Naivasha-Nairobi highway for hours.
The protesters were demanding to see the body of a local who was reportedly shot by one of the white settlers in Karagita. The belongings of the man who disappeared this weekend were found near Lake Naivasha. Beside his property was a pool of blood.
Residents believe the victim was murdered by a white settler, adding that this is not the first time such an incident has occurred, claiming that local police always cover up the shooting incidences.
The residents now say that if the government does not address the assailant, they will take matters into their own hands.
Ni kweli.
Sasa ile kitu iko, serikali iambiwe, sio mambo na tafadhali, iambiwe kama yani tutaendelea na hivi ya tukusumbuanaga na mzungu, kazi yake ni kutuua, ajue venye na yeye atakuwa venye tutakaa na yeye. Tuwezi kaa ati sisi tuibagi kitu ya mtu, tujawahi iba. Sisi tunakuja tunaingia kwa hii baridi. Mambuzi zake zimeishi hapa na tujawahi iba hata moja. Sisi tunakuja kujitetea na kuingia ndani ya maji. Kwa hivyo tunataka serikali kama hii itaangalia hii maneno ya huyu mjamaa, sisi wenyewe kama raia tutamuangalia.
Na amepiga mtu mmoja risasi na saa hii serikali wameficha. Na ni lazima tufuate sheria, na kama sheria haitafuatwa, serikali ituambie ni sheria gani sisi wanatuambia tufuate.